Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Leo kuna watu hawana furaha katika maisha yao, si maisha binafsi wala maisha ya kijamii. Nyinyi mnafahamu, nyinyi ni wasomi, mnafahamu maisha wanayoishi watu katika nchi za Europe. Pamoja na maendeleo walionayo, teknolojia walionayo, systems nzuri walizonazo, lakini maisha yao sio mazuri. Kivipi? Kuna gap ambalo halijazibwa, gap hilo linawatesa katika maisha yao. Katika itikadi kuna gap, katika ibada kuna gap. Nyumba zao za ibada hazitimizi yale mahitaji ya mwanadamu ya kiibada. Maisha ya kijamii si mazuri. Mtu anaishi na jirani yake, wanaishi katika flat moja, lakini hawajuani. Na halafu mwanadamu akiwa hana muongozo, changamoto kubwa anayoipata, yale mambo ya kuwafanya wao wawe pamoja, kwa kukosa muongozo ndio yanawafanya wawe tofauti. Vijijini kule watu wako wachache, lakini watu wako pamoja, wanajuana. Time vipi bado? Watu wanajuana. Lakini watu wakienda mjini sasa, fikiria kijijini, wale wanatoka vijijini, watu wakienda mjini, pamoja na kwamba wako wengi, lakini kimaisha na kiutamaduni ndio wametengana, hawajuani, hawathaminiani. Mtakutana katika lift, elevator ile, watu 10, kimya kama mabubu nyote, mmeingia mnakwenda kwenye jengo moja, hakuna kusalimiana, hakuna nini. Haya maisha ya vipi haya? Haya ndiyo maisha wanayoishi watu ambayo ni nje ya mfumo wa Kiislamu. Baba na mama huko Europe, akiwa mtu mzima ameshastaafu, atachukuliwa atapelekwa kwenye nyumba ya kulelea wazee, hata kama ana watoto wengi, kama si wengi au wawili watatu wanaozaa wao, watoto wana uwezo, lakini acha akalelewe kule kwenye nyumba. Kama kuna siku tutakwenda kumwangalia weekends au holiday, tutakwenda, asubiri kufa azikwe basi. Sisi maisha hayo hatuyataki bwana, maisha yao hayo hatuyataki. Kwa hiyo pamoja na kwamba wameendelea, lakini hawana maisha mazuri. Ndio utakuta wana msongo wa mawazo, frustration, stress. Sasa hivi kuna masomo watu wanafundishwa, na nyinyi huenda pia mnafundishwa katika mambo ya psychology, topic stress management. Kuna watu wanasoma psychology humo, kuna kitu kinaitwa stress management. Ni fani ambayo imekuwa sana sasa hivi. How can you manage stress? Sisi we can manage things that we can touch. Hata kama hatuwezi kutouch, lakini vitu tunavyo manage in time, to manage mali. Stress unaimanage vipi sasa? Lakini watu wana stress, wengine wanajinyonga na wana mali. Mmoja katika watu walikuwa ni mwanamchezo katika nchi moja ya Europe. Watu wameshangaa kwa nini amejinyonga. Ni mtu tajiri, mtu mchezaji wa mpira, miaka kadhaa imepita alijinyonga.